Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapendwa wafuatiliaji na watazamaji wa Amare Media. Hii ni meza yetu ya michezo siku hii ya leo, siku ya Jumatatu ya tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, tukitazama ligi kuu ya Uingereza, English Premier League, iliyogubikwa na mechi nyingi nzuri zenye kuvutia. Jana Arsenal the Gunners wamefanikiwa kuwafunga Liverpool 3-2. Ni kitu ambacho kinafanya Arsenal waendelee kuwa unstoppable. Lakini hatutazungumzia mambo ya Arsenal huko leo, tunaenda Etihad kumtazama Erling Braut Haaland. Swali lililopo, je, Erling Braut Haaland umefika wakati wa kuitwa jini? Swali la kichokozi kweli kweli. Baada ya mechi ya katikati ya wiki ya ligi ya mabingwa Ulaya kati ya Manchester City dhidi ya Copenhagen, kipa wa Copenhagen Kamil Grabara alimfuata kiungo wa City Jack Grealish na kumuuliza iwapo Erling Haaland ni binadamu wa kawaida. Hii ni baada ya kufunga mabao katika mchezo huo ambayo City ilishinda 5-0. Si Grabara pekee ambaye alikuwa kipa wa Liverpool zamani anayeona mambo anayofanya Erling Haaland tangu atue Man City msimu huu akitokea Borussia Dortmund si ya kawaida. Wapo makocha, wachambuzi, wachezaji wa sasa na wa zamani wanaoshangazwa na namna alivyoshindikana na anayeweka rekodi moja baada ya nyingine. Katika mchezo huo, Erling Braut Haaland aliitwa mtukufu alipoweka rekodi ya mchezaji aliyefunga haraka zaidi mabao 15 ya ligi kuu ya England katika ushindi wa 4-0 dhidi ya Southampton. Haaland sasa amefunga mabao 20 katika michezo 13 aliyoichezea City katika mashindano yote baada ya kumalizia vyema mpira wa Joao Cancelo na kwenye uwanja wa Etihad. Anakuwa mchezaji wa pili wa City kufunga katika mechi 7 mfululizo za EPL baada ya Sergio Kun Aguero kufanya hivyo mwaka 2019. Nyota huyo aliyesajiliwa kwa euro 51 milioni kutoka Borussia Dortmund ameshafikia idadi ya mabao ya Kevin De Bruyne ambaye alikuwa mfungaji bora wa City alipotwaa ligi kuu msimu uliopita. Kabla ya msimu huu Mick Quinn alikuwa na mabao mengi zaidi katika mechi zake 9 za kwanza za ligi kuu akiwa na mabao 11. Mchezaji aliyefikisha kwa haraka zaidi mabao 15 kwa ligi kuu ya England alikuwa Andy Cole ambaye alihitaji mechi 15 kufanya hivyo. Hivyo rekodi hizo zimevunjwa na Erling Braut Haaland, wengi wanamuita jitu sasa. Mshambuliaji huyu wa Norway alivunja rekodi ya Quinn ya mabao mengi zaidi katika mechi 9 za kwanza za ligi kuu, mabao 11. Pia aliipiku rekodi ya Quinn ya kufunga mabao 10 katika michezo 8 ya kwanza. Quinn Papiss Cisse na Diego Costa walikuwa na rekodi ya pamoja ya mabao 11 katika mechi 10 za kwanza za Premier League. Mabao 11 katika michezo yake 7 ya kwanza aliweka rekodi kama ilivyo kwa mabao yake 9 katika michezo yake 5 ya kwanza. Mabao hayo 9 yalimfanya kuwa mfungaji bora wa mwezi Agosti wa msimu wote wa ligi kuu Kwa maana hakuna msimu ambao kuna mchezaji amefunga mabao mengi zaidi mwezi Agosti kumzidi Erling Braut Haaland. Haaland amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick katika mechi tatu mfululizo za nyumbani kwenye EPL dhidi ya Crystal Palace, Nottingham Forest na Manchester United, ingawa mbio hizo zimeishia ukingoni kwa kufunga bao moja jana dhidi juzi kumradhi dhidi ya Southampton. Ndiye mchezaji wa kwanza kufunga katika mechi zake nne za kwanza za ugenini za English Premier League. Rekodi ya kijini ya Haaland. Haaland tayari imevunja rekodi ya kufunga mabao mengi mapema katika ligi ya mabingwa ligi kuu msimu huu. Mabao yake mawili ndani ya dakika 45 dhidi ya Copenhagen yanafanya afikishe mabao 28 ya ligi ya mabingwa barani Afrika, barani Ulaya katika mechi 22. Sio kwamba ameweka rekodi ya kufunga mabao katika michezo 22 ya kwanza, ni rekodi pia kwa mechi 30 za kwanza za ligi ya mabingwa kwa mchezaji kufunga idadi hiyo, akimpiku Ruud van Nistelrooy kwenye michezo nani zaidi. Rekodi ya zamani ya kufunga mabao zaidi katika mechi 22 za kwanza ya ligi ya mabingwa ilikuwa inashikiliwa na Harry Kane ya goli 18. Haaland amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa akiwa na vilabu vitatu tofauti. Alifunga mara mbili akiwa na City katika ushindi wa 4-0 dhidi ya Sevilla. Alipiga hat-trick yake akiwa Salzburg dhidi ya Genk na mabao mawili aliyoifungia Dortmund dhidi ya Paris Saint-Germain. Hilo lilimfanya afikishe mabao 25 ya ligi ya mabingwa katika michezo 20 pekee na kuvunja rekodi ya zamani ya Van Nistelrooy na Roberto Soldado ambao walifunga mabao 16 katika mechi 20 za kwanza. Ndiye mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kufunga mabao 25 kwenye mashindano hayo, akiipika rekodi ya Kylian Mbappe ambaye naye alichukua kutoka kwa Lionel Messi. Akiendelea na moto huu atavunja rekodi zote za EPL. Ili sasa tunaenda kuwa jini. Haaland anaweza kuvunja rekodi ya kufunga mabao katika msimu wa ligi kuu ikiwa ataendelea na kiwango chake cha sasa cha kufunga. Rekodi ya ufungaji ya idadi kubwa ya mabao ya msimu ni mabao 34 na inayoshikiliwa na Andy Cole katika msimu wa mwaka 1993 na 94, Alan Shearer msimu uliofuata. Lakini wakati huo kulikuwa na mechi 42 za ligi na sasa ni mechi 38. Haaland kwa sasa anahitaji mabao 20 katika michezo 29 ijayo ili kuipika rekodi hiyo. Rekodi ya msimu kwa michezo 38 wa ligi kuu inashikiliwa na Mohamed Salah alipofunga mabao 32 katika msimu wa 2017-18. Harry Kane ndiye aliyekaribia kuifikia rekodi yake kwa mabao 29 katika mechi 30 aliyofunga msimu wa 2016-17. Kwa namna anavyofunga na kiwango chake cha sasa cha kufunga cha Haaland kitamfanya kumaliza msimu huu akiwa na mabao 63 kwa makadirio. Hilo ndio linalowachanganya watu wamuone si mtu wa kawaida na kumfananisha na jini. Winga wa zamani wa Scotland Pat Nevin akizungumza na BBC alisema, inashangaza mara nyingi tunatumia misemo kama hiyo, lakini si kwa Haaland. Yeye ni mjinga sana. Bosi wa City Guardiola aliambia BBC Sport, ni silaha ya ajabu kwetu, tishio kubwa, na furahishwa na uwezo wake. Hayo sio yangu mimi, ni maneno ya Pep Guardiola, sio Guardiola mnene wa Simba, Guardiola kutoka Etihad Manchester City. Huyo ni Erling Braut Haaland. Pengine tunaweza kukutana na vitu vya ajabu sana msimu huu. Karibu sana hapa Amare wakati mwingine. Huyu ni Amare na anakuletea taarifa za kimichezo. Karibu subscribe uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa kwetu. Asante.